Ndugu shetani. Unaweza ukawa na wakati sahihi ukaongea neno, ukapanda neno ambalo sio sahihi. Nikuulize swali leo, tangu asubuhi unaongea, je, Roho Mtakatifu hayauishe? Unayakumbuka lakini kwamba yako mambo yalitoka kwenye kinywa chako, yalitoka sio kwa wakati wake, yalikuwa mwiba kwa wengine, yalivunja moyo wengine, na ukafikiria sio dhambi. Kusema neno sio kwa wakati wake, kama haujui lazima utubie, kwa sababu ni dhambi. Ukiwa kwenye shida, jizuie kusema pia, kwa sababu kuna wakati unaofaa. Waangalie hata watu waliosoma soma huko mbele, kukiwa na jambo liko moto sana na waandishi wa habari wamemjalilia, anasema huu sio wakati mzuri wa kusema, subirini nitasema. Na mimi natamka katika jina la Yesu, hii haimuhusu nabii. Kila mwenye kinywa anayekubali kitumike na Bwana, kuna vitu vitazaliwa kwa maneno ya kinywa chako. Utatamka mambo na yatatokea katika jina la Yesu. Hili ni neno la Bwana kwamba Mungu huumba matunda ya midomo ya watu. Na mimi leo nasema yale yaliyotoka bahati mbaya, Bwana tusamehe. Mwana maombi haongei ongei, hata kama atakuta watu wanaongea mambo yanayomhusu atanyamaza, awe mjinga. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 2 na tusome mstari wa 9 na wa 8. Biblia inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halijaona wala sikio halikusikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia watu gani? Wampendao. Haleluya! Sikia nikwambie, kwa nini kinywa chako kinazaa? Kwa nini yako maneno yatakayotamkwa ndani yako na yatatokea? Hayo ni maneno gani? Hayo ni mambo gani? Ndio haya ambayo Paulo anasema mambo yale imeandikwa, kama ilivyoandikwa, mambo yale ambayo jicho halijaona. Sikiliza nikwambie, dunia inatishwa na mambo yanayoonekana, inatishwa na mambo yaliyosikilikana na yanawatisha watu. Lakini kwa muombaji yako ambayo hayajawahi kuonekana ni mambo gani? Ni kansa inapona kwa jina la Yesu. Yako mambo ambayo hayajawahi kuonekana ni mambo gani? Mungu anafanya njia mahali pasipo njia, na mambo hayo amewekewa nani? Vimewekewa vinywa vya waombaji, kwa sababu wanampenda Bwana. Nilisema jana, kwa sababu gani? Hao watu wanaompenda Bwana watafanya mambo. Wakiangalia kwenye ulimwengu wa biashara, hawasemi biashara zote zimefanyika. Wao wanasema kuna biashara bado haijafanyika. Kwa nini? Hii imewekewa wale wanaompenda Bwana. Watafumbua haya mambo, watadhihirisha haya mambo, wataudhihirishia ulimwengu, na haya yanawezekana. Kwa nini? Tangu misingi ya dunia yaliwekwa kwa ajili yako, yazaliwe na kinywa chako, yazaliwe kwa midomo yako. Sikiliza nikwambie, ni maneno ambayo ukiyasoma, hebu iangalie. Ni waraka wa kwanza Paulo mtume kwa Korintho sura ya 2. Hebu kama ilivyoandikwa, imeandikwaje? Mambo yale ambayo jicho halijaona wala sikio halijasikia. Yaani kuna mambo huko duniani hayajawahi onekana, hayajawahi kusikilikana, lakini hayo mambo ambayo hata moyoni mwa mwanadamu hayajaingia bado, yaani bado yako OG kule mbinguni bado. Mambo hayo